Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Sawa sawa. Unajua media zikiwa zinazungumzia tetesi za usajili mapema ligi kwa sababu inaenda kuisha, inakuwa unataka kujua kitu gani ambacho kinafuata.
Eh. Mm.
Nilikuwa nimesoma taarifa moja kwenye gazeti, nadhani sikumbuki ni gazeti lipi, walikuwa wanasema wanazungumzia kwamba hata Manzoki naye alikuwa tayari mkataba wake alisha saini, lakini sasa likaja dili la juu ambalo kijana yoyote unapompa dili kama hilo hawezi kukubali kubaki, lazima atembee.
Eh. Mm. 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 Hawezi kukataa.
Kwa hiyo Simba msimu ujao inawezekana wakajifunza, kwa sababu tumeona hata mashabiki wakisema kwamba tujifunze kwa Young Africans, usajili ambao wameufanya ni usajili ambao ulikuwa ni wa uhakika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nadhani Simba msimu ujao itaenda kwa ya moto, lakini pia tukimwangalia mwalimu ambaye ataenda kupendekeza moja kwa moja wachezaji ambao wanahitaji ni mwalimu makini sana, mwalimu Robertinho.
Mm. Yes.
Kwa hiyo nina imani sana pia na Simba Sports Club msimu ambao unakuja. Msimu huu unajua sajili ambazo zimefanyika sio mwalimu sasa hivi ambazo ndio ambazo alikuwa amezipendekeza.
Mm.
Ni mwalimu ambaye wa nyuma kuanzia kwa Zoran Mark, timu akaja akachua Matola, akaja timu ikawa chini ya Mgunda ikafanya vizuri, watu wakamuimba sana.
Mm.
Mwisho wa siku naye akaja bwana Robertinho Oliveira.
Mm.
Kwa hiyo nadhani atasajili wachezaji, lakini naona baadhi ya nyota ya Vipers sidhani kama watakosa.
Sawa sawa.
Kama magazeti yashaanza kuandika golikipa tayari anakuja, nadhani itakuwa ni nafasi nzuri kwa hiyo kipa, na ataenda kwa kipa namba 1.
Yeah.
Aishi Manula kama atabaki, sio atakuwa kipa namba 2, si vipi?
Sawa sawa. Mm.
Kwa sababu na Tanzania 1.
Aishi Manula Tanzania wani ule. Eh.
Lakini sasa hivi Aishi Manula uwezo wake unaonaje? Mbona kama tofauti na kipindi?
Yuko injury, yuko injury. Na ndio maana hapati nafasi ya kucheza.
Golikipa Vipers atakuja kuchukua namba 1, utaniambia wewe.
Kikubwa ni kupambana. Kuna habari
Ali Salim atabaki namba 3 pale.
ambayo imeandikwa Kisa Super Cup, Simba yafumua benchi la ufundi, na picha ya Robertinho ikiwa imewekwa hapa. Kisa Super Cup, Simba yafumua benchi la ufundi.
Super Cup,
Hii ikoje hii?
benchi la ufundi. Kwani benchi la ufundi ndilo ambalo lina makosa au wachezaji?
Huenda labda wameona kuna vitu ambavyo haviko sawa. Maana ukizungumzia benchi la ufundi ni kocha mkuu, kocha msaidizi, ushaona? Kocha magolikipa, kocha mastriker, ushaona? Hilo ndio benchi la ufundi. Kwa hiyo
Tukifumua benchi la ufundi leo hii tukaacha wachezaji wale wale, benchi la ufundi likaa lingine, nafikiri kunaweza kuwa na mafanikio labda.
Mimi naona hapa labda kitu ambacho walijaribu kukigusa ni kwenye benchi la ufundi kwenye upande wa kocha magolikipa, labda huenda kwa namna ambavyo unajua sometime magolikipa akiwa anapata injury zaidi kuna changamoto, au wachezaji wakiwa wanapata injury zaidi kuna changamoto ya kocha, yani injury ndogo ndogo ambazo zinakwenda kuathiri. Tunaona Simba Sports Club waliweza kukaa takriban msimu huu mechi zaidi ya 10, lakini hawana fitness kocha. Ushaona?
Yes. Na injury za mara kwa mara.
Ilikuwa ni changamoto kwa upande wao, injury za mara kwa mara zikawa zinajitokeza. Na hivi sasa umeona wanasimba wengi wanaamini kwamba huenda angekuwepo Aishi Manula kwenye milingoti mitatu, huenda wangepata mafanikio zaidi hususani katika klabu bingwa, yani wangesonga mbele zaidi, wangeweza kuwatoa Wydad Casablanca kwenye mikwaju ya penalty, wakati tunafahamu Aishi Manula ni mzuri zaidi kwenye mikwaju ya penalty tofauti na Al Salim.
Yeah. For sure.
Kwa hiyo huenda labda kutokana injury ambazo amepata Aishi Manula, ndio maana anasema kwamba labda benchi la ufundi kuna kitu hapa, kuna kitu sio bure.
Lakini sio benchi la ufundi kwa wale walimu, mimi sidhani kwa walimu. Labda kwenye hizi nafasi nyingine, kocha wa viungo, kocha wa makipa, lakini kwa mwalimu Robertinho Oliveira, yule mwalimu kwa kikosi ambacho amekipata pale Simba, kikosi ambacho yeye hakupendekeza amekikuta na performance ambayo ameonyesha, kwangu mimi ni the best.
Tunaona Super Cup inakuja hapo mwezi wa 10 tu kitakwenda kutimua vumbi. Vilabu 8 bora barani Afrika. Hatari ndugu yangu, Simba Sports Club himo.
Akiwemo. Sasa na itakuwa ni nafasi ambayo ya kumsupport Simba Sports Club. Kama sasa hivi alivyobaki Young Africans anasapotiwa, basi na vile ambavyo itavyokuwa Simba naye asapotiwe.
Sawa sawa, kuna habari ambayo imeandikwa Kaizer yaingilia usajili wa striker Msauzi Yanga.
Kaizer Chiefs yaingilia usajili wa Steka Msauzi Yanga.
Au si ndio ambao nilisoma story yao juzi kati. Story yao nilisoma, kuna tetesi inasemekana kwamba hata Fiston Kalala Mayele pia anamtaka.
Wanamtaka
Kikosi chao wanataka wachezaji wanawinda saini karibia wachezaji 9, lakini pia kuna ambao 6 watawaacha, 4 watatoa kwa mkopo.
9.
Ina maana hiyo timu inafanya mapinduzi, mageuzi makubwa sana Kaizer Chiefs.
Na ndio maana nakwambia Kaizer yaingilia usajili wa Steka Msauzi Yanga. Steka Msauzi Chivaviro.
Maana striker Msauzi ni yule Chivaviro ndo ambaye walikuwa wanamtaka.
Yeah.
Kwa hiyo wanataka kila aina striker mzuri wawe naye. Fiston Mayele wawe naye na pia Chivaviro.
Kwa
Kwa hiyo nadhani hivyo.
hapa wewe Babu Ali unadhani nani ataweza kuinasa saini ya Chivaviro kati ya Yanga na Kaizer Chiefs?
Yoyote atakuwa vizuri anaweza akanasa hiyo sign ya huyo striker, lakini kwa Young Africans nazo ni tetesi ambazo inasemekana wanamhitaji, lakini pia kwa Kaizer Chiefs nao ni tetesi. Tusikilizie sasa kukuja zile habari kamili nani ambaye ataweza kuwini. Lakini kwa sasa hivi Young Africans pale ambapo inapoelekea tunaona nao wanataka kwenda kuboresha baadhi ya maeneo na baadhi ya wachezaji ambao pia tuna imani watawaacha. Kwa hiyo yoyote ambaye ataweka mpunga mzuri hivyo. Lakini nimeona sana kwenye ligi za wenzetu kwenye masuala kama hayo, kweli kama mnaamua kuweka bato huwa hawashindwi.
Maana kama huyu Chivaviro kwenye ligi ana bao 9, lakini kwenye mashindano ya kimataifa ana mabao 5, na timu iko katika hatua mbaya zaidi, iko mwishoni mwa msimamo.
Namuona, lakini ukizungumzia pia kusema kwamba anataka aendelee kubaki South Africa kwa sababu pale ni kwao, timu yake inaenda kushuka daraja aje acheze Kaizer Chiefs, unaweza ukasema pia inaweza siwe pointi, kwa sababu pia hata ukiangalia ligi kuu Tanzania bara NBC ni ligi namba 5, pia ni ligi bora. Kwa hiyo bato bado ipo ya kumtaka mchezaji.
Sasa Babu Ali, mimi nimemaliza hivyo kwenye gazeti la Champion siku ya leo. Wape habari njema watazamaji wetu ambazo umekuja nazo katika siku ya leo.
Habari njema ambazo nimekuja nazo siku ya leo, kwanza ni kuhusiana na shule ya wavulana ambayo inaitwa Sullivan Provost Schools. Inapatikana pale Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha 4. Shule hii bwana inatoa elimu bora na si bora elimu. Unajua kuna elimu bora na bora elimu. Sasa elimu bora kwa wavulana na maadili mema kabisa ambayo yanatolewa pale.
Yes.
Ina walimu ambao wenye weledi wanafundisha masomo aina yote na pia wanatoa elimu ya ziada ili kumtengenezea uwezo mzuri sana mwanafunzi kuweza kujiajiri. Na pia wanapatikana kupitia mitandao ya kijamii kule kwenye social networks on Instagram kama @SullivanProvostSchools na website ni www.sullivanprovostschools.ac.tz. Habari njema zinaendelea, mwenzangu Clinton Epimaki anazo, tuko hapo kwa ajili ya kupa habari njema nyingi sana
Yes, habari njema kutoka KD Car Accessories. Hawa ni mabingwa kuweza kupendezesha magari yote hapa mjini. Hawa ndio wamepewa dhamana ya kuweza kupimp ndinga zote hapa town. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Hawa jamaa bwana KD Car Accessories wanashonea na kuuza seat cover za kijanja zaidi na za kisasa, lakini za magari aina zote,
za magari. Unaweza ukanunua seat cover afu ukataka kwenda kuweka ila sio ya gari, maana seat cover inaweza ikata kochi la nyumbani ila za magari
ya sofa. Sasa lakini pia wanauza na kufunga mziki wa magari aina zote, lakini pia wanauza redio za magari za kisasa, yani Android radio aina zote. Na hizi Android radio Babu Ali zipo za screen touch, yani una touch, yani hautumii nguvu kubwa sana kuweza kusearch au kutafuta kitu ambacho unakitaka, yes, unagusa kabisa bwana.
Na size zote zinapatikana pale.
KD Car Accessories, ukitaka kuona bidhaa mbalimbali ambao wako nazo, ni bidhaa nyingi kweli kweli. Watembelee katika akaunti yao ya Instagram kama @k.d_car_accessories, itakuwa ni vyema sana.
Clean Shave habari ya town sasa hivi umebora kabisa, ambao unapatikana maduka yote nchini Tanzania. Pale ambapo unakwenda dukani sema nipatie Clean Shave na sio nipatie wembe, maana unaweza ukapewa wembe ambao hauna. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.